Kwa kupigwa risasi katika eneo la Ngaratuko huko Baringo ya Kaskazini usiku wa kuamkia leo baada ya kufumaniwa na wezi wa mifugo. Waliouawa ni pamoja na polisi wa akiba na mwanafunzi wa chuo kikuu, huku taharuki ikitanda katika eneo hilo kufuatia mauaji hayo. Basi shule mbili hazijafunguliwa hii leo kwa hofu kuu, huku gavana wa Baringo Benjamin Cheboi na mbunge wa eneo hilo la Baringo Kaskazini walikashifu vitendo hivyo na kusema kwamba ni pigo kubwa kwa juhudi za amani ambayo imepatikana sasa miezi 6. Kinaya ni kwamba waziri wa ulinzi Aden Duale na wa barabara Kipchumba Murkomen walizuru eneo hilo siku mbili zilizopita, anavyotupa picha mwanahabari wetu Ken Ruto.
Shukran sana. Baada ya miezi 6 ya utulivu katika eneo hili la Baringo, watu wawili wameweza kupigwa risasi na kuuawa usiku wa jana, jambo ambalo linaleta hofu katika eneo hili la Baringo ya Kaskazini. Baada ya miezi 6 ambao kumekuwa na utulivu na wakazi wameweza kutulia, mashule kuweza kufunguliwa. Pengine mheshimiwa, mauaji haya yanamaanisha nini katika eneo hili la Baringo ya Kaskazini?
Inamaanisha ya kwamba bandits wameweza kurudi tena na wamerudi kwa nguvu na wanataka kulisha ng'ombe yao kwa lazima na kufukuza watu katika eneo ambayo wananchi walikuwa wamerudi na mashule kufunguliwa na hili na kuleta taharuki katika sehemu hiyo. So maana ya hiyo kuuawa kwa watu ambayo hawakuwa na ng'ombe, walikuwa wanaenda shughuli zao, ni kwamba hawa wachangili bado yuko katika jamii ya Tiaty hapa, wale wanaishi karibu na hapo, na ndio tunasema serikali sasa, hii ni uchokozi ya kutosha, hii ni uchokozi ya kutosha. Na vile rais alisema mambo ni matatu, na kwa sababu wame sasa kuja kutukosea, sasa ile ya tatu ni kumaliza hawa waende mbinguni au waende jehanamu, waende jehanamu, kwa sababu bandit hawezi kuenda mbinguni.
Hali ya taharuki ikoje katika eneo hilo?
Sasa saa hii iko tension kubwa sehemu ya Yatta, sehemu ya Chemoe na hiyo area hiyo ya Loruk, Ngaratuko, Barsuswa, iko tension kubwa. Hata leo watoto hawajaenda shule na mashule leo hayajafunguliwa kwa sababu ya uovu ya wasama baina ya watu ya sehemu yangu ya Baringo North hapa na wale ambaye machangili ya wale kutoka Tiaty. Lakini sasa hii inaturudisha tena nyuma zaidi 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 kuliko wakati mwingine. Ndio
Na pengine suluhu ya kudumu ni nini?
kila mfugaji aweze kukula sehemu yake, na pili, bunduki lazima iondolewe, ile inaitwa forceful disarmament. Can we see a serious disarmament and serious pursuit of bandits like how the government dealt with SLDF?
Shukran sana. Tutaendelea kufuatilia yale yanayojiri na tutaweza kukupasha katika taarifa zetu za baadaye. Kwako studio.
Asante sana Ken Ruto kwa taarifa hiyo. Na kwingineko ni kwamba waziri wa wanyamapori na utalii Penina Malonza anawaongoza wenzake wa mrengo wa Kenya Kwanza katika hafla ya kuchangisha pesa za kujenga shule katika eneo la Sultan Hamud, hiyo ni kaunti ya Makueni. Ila inatarajiwa kwamba masuala ya uongozi na siasa yatajitokeza katika hafla hiyo. Kwa